Mimi naitwa Sylvester Joseph Kainda, ni msajili wa Mahakama ya Rufani Tanzania. Tuko hapa Songea, masijala ndogo ya Mahakama ya Rufani kwa ajili ya kikao cha kwanza. Songea hakujawahi kuwa na kikao cha Mahakama ya Rufani. Kwa mara ya kwanza kikao hiki kinafanyika hapa. Tunao majaji wanne ambao wataongoza kikao hiki na kitaongozwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Majaji hao wako hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi za rufani ambazo zimetoka Mahakama Kuu. Kuna jumla ya mashauri 34 ya aina mbalimbali. Kuna mashauri ya jinai ambayo yanahusisha mashauri ya mauaji, kuna mashauri ya kubaka, mashauri ya matumizi mabaya ya madaraka na mashauri mbalimbali ya maombi. Kikao hiki kitafanyika kwa takribani wiki tatu kuanzia leo tarehe 14 mwezi wa 8 2023 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 2023. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kuwepo hapa kama tulivyosema ni kusogeza huduma kwa wananchi. Hapo kabla mashauri yanayotokea Songea hapa yalikuwa yanasikiliziwa katika masijara yetu ndogo ya Iringa, na huko nyuma yalikuwa yanasikiliziwa masijara ya Mbeya. Kwa hiyo utaona kwamba wananchi wa maeneo yote haya walikuwa wanakwenda Mbeya, baadaye wakasogea Iringa, na sasa huduma hii imesogea hapa Songea. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba kikao kitakuwa na mafanikio, mashauri yote 34 yatasikilizwa na kukamilika.
Mimi naitwa Epaphras Tenganamba, ni mtendaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Songea. Kwanza mimi nimefarijika sana na nampongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kuona umuhimu wa kuwa na masijara ndogo ya Mahakama ya Rufani kwa mkoa wa Ruvuma. Binafsi kwa kweli mimi nimefarijika sana, na hasa kwa sababu ule usumbufu ambao wananchi walikuwa wanaupata wa kupata huduma hii kwenda Iringa na kurudi, mtu atoke kule Nalasi au atoke Tunduru au atoke huko Nyasa aende Iringa kwa ajili ya kufuata ile huduma, ukweli imepunguza gharama kubwa hasa kwa wananchi au kwa wadau wetu wa mahakama, lakini hata upande wetu sisi vile vile imepunguza gharama, kwa sababu unamtuma mtumishi apeleke nyaraka Iringa arudi, ni gharama, posho za njiani, mafuta, wakati mwingine unatuma gari. Kwa hiyo masijara ndogo ya Mahakama ya Rufani kuja hapa kwetu ni faraja, hasa kwa wadau wetu wa mkoa huu wa Ruvuma,